Na Young Africans wakisha kuona wewe umwezi Simba utoboi.
Kwani
Kwa sababu wanaona kidogo kuna kitu kinapoteza, wanapoteza ladha kwenye kuna uondo fulani hivi unaonyima kwenye msimu wao.
nyima uhuru fulani hivyo.
Kwa hiyo kocha Pedro sina imani kama ata, inategemea pia na matokeo atakayoyapata kwenye tarehe 3.
Yeah. Performance ya kuendelea. Yeah.
Yes. Kama tarehe 3 kocha Pedro akipoteza tena, sina imani kama ataendelea kubaki Young Africans.
Yeah. Oh no, that will be bad. Itakuwa ngumu sana.
Itakuwa ni ngumu.
Anaweza akabaki kuendelea kumalizia msimu, lakini by the end of the season mambo yanaweza kabadilika.
Lakini sio yes, kwa sababu alishawekewa vikao vingi sana.
Yeah.
Yes, alishapewa mpaka mechi.
Na hatujui walikubaliana nini.
Na alishapewa mpaka mechi.
Yeah.
Lakini sasa hivi ushindi wa Simba, na ikitokea Simba akapata tena ushindi tarehe 3, nafasi yake itakuwa rehani sana.
Yeah. Ah. Shughuli itakuwa nzito sana.
Yes, atakuwa na shughuli ngumu sana kwenye kiti chake.
Shughuli itakuwa nzito.
Sasa ikitokea Selemani alipiga upande wa Diarra, ndo kwa heri bale.
Mom.
Wewe mchezaji gani huyu?
Bye bye game.
Uwanjani umetuzingua.
Leo asingetoka.
Hata pale naanza kusema uwanjani umetuzingua, kwenye penalti napo umekosa.
Unaniona tuzingua.
Lakini ndo hivyo. Selemani amejitahidi, amepiga penalti nzuri sana na kuipa.
Yeah. Yeah. Ah, ile penalty ameipiga karibu. Yaani Diarra angeruka huku, ile penalty angeizuia.
Yes. Ndo hivyo, alishajua tu kwamba hapa nifanyeje, hapa nimpoteze.
Ili dude liloko golini pale. Maana pale golini alikuwa amesimama mtu.
Kwa sababu
Baba yule.
Diarra unaenda kupiga penalti, Diarra anakuangalia hivi, anakutisha.
Hivi na macho matatu. Kwanza ameshakaa chini amekutengenezea pressure.
Anakutisha.
Anakutisha.
Anaona
Leo leo kazi.
hapa hivi. Lakini uzuri akae nao kwanza au kumbatie.
Ule mpira kwanza ibidi auchukue, akae nao kwanza kidogo au chini. Swala la msingi sana. Nafasi za makocha. Simba Steve Barker, Yanga Pedro Gonçalves. Kwa Steve Barker yeye amefanikiwa 100%. Objective yake ya kuchukua ubingwa amefanikiwa. Ubingwa at least wa kwenye finali ambayo alikuwa anacheza leo. Tuachane naye. Twende kwa upande wa kocha Pedro. Kocha Pedro, kuna watu hapo washai kuongelea hapa kama miezi mingapi imepita hapa, watu walikuwa washaanza kuleta maneno mengi, wakasema ngoja tumuongezee fundi mwenzake pale amsaidie. Hivi inawezekana ubingwa huu ukawa na statement positive au negative kwa kocha Pedro kuelekea mwishoni mwa msimu? What do you think?
Unajua katikati kulikuwa na pressure kubwa sana kwa kocha Pedro, mpaka ikaitwa kikao cha viongozi wa Young Africans, wakaleta na ripoti na wakamuongezea Abdul Amin Moalin.
Yes. Wakatuleta na report. Yeah. Yeah.
Yes, kwa hiyo hii inakuwa kama wake up call kwake ya Pedro Gonçalves.
Oh. Yeah.
Yaani naona kabisa hata kama akifanikiwa kumaliza huu msimu, sidhani kama ataendelea naye.
Yeah. Shughuli inaweza ikawa nzito.
Yeah, kwa sababu ana struggle sana kwenye mechi kubwa Pedro, hasa hasa hizi za wapinzani wake wa ndani.
Yeah.
Game dhidi ya Azam.
Dabi ya kwanza ile ilishikwa chini.
Yes, dabi ya kwanza alishikwa
Ana.
game dhidi ya Azam ya kwanza ambayo alikuwa mwenyewe. Baada ya kuletewa Moalin kidogo mambo yakawa mazuri, akamfunga
Mambo kidogo kabadilika. Kaja kumfunga kwenye nusu finali.
Azam, lakini kwa Simba kidogo imekuwa ngumu kwa sababu bado yeye ndo head coach pale.
Yeah. Yuko pale.
Yes, kwa hiyo na Young Africans wakisha kuona wewe umwezi Simba utoboi.
Kwani
Kwa sababu wanaona kidogo kuna kitu kinapoteza, wanapoteza ladha kwenye kuna uondo fulani hivi unaonyima kwenye msimu wao.
nyima uhuru fulani hivyo.
Kwa hiyo kocha Pedro sina imani kama ata, inategemea pia na matokeo atakayoyapata kwenye tarehe 3.
Yeah. Performance ya kuendelea. Yeah.
Yes. Kama tarehe 3 kocha Pedro akipoteza tena, sina imani kama ataendelea kubaki Young Africans.
Yeah. Oh no, that will be bad. Itakuwa ngumu sana.
Itakuwa ni ngumu.
Anaweza akabaki kuendelea kumalizia msimu, lakini by the end of the season mambo yanaweza kabadilika.
Lakini sio yes, kwa sababu alishawekewa vikao vingi sana.
Yeah.
Yes, alishapewa mpaka mechi.
Na hatujui walikubaliana nini.
Na alishapewa mpaka mechi.
Yeah.
Lakini sasa hivi ushindi wa Simba, na ikitokea Simba akapata tena ushindi tarehe 3, nafasi yake itakuwa rehani sana.
Yeah. Ah. Shughuli itakuwa nzito sana.
Yes, atakuwa na shughuli ngumu sana kwenye kiti chake.
Shughuli itakuwa nzito. Yeah, shughuli itakuwa nzito.
Yes. Lakini kwa upande wa kocha mwenzake anazidi kujijengea CV tu.
Yeah, kwa sababu kwanza ni mgeni.
Yes, kwanza ni mgeni, alafu pia dabi zote mbili
Amekuja kama top. Yeah.
yes, ameibuka yeye ndo timu namba 1 kiwanjani.
Yuko top. Yeah.
Yes, mechi ya kwanza alipata sare na mchezo, yes, na mchezo mzuri.
Yeah. Sare ambayo ilikuwa na mazingizo kwa sababu timu kana kitakiwa ashinde. Ni mchezo top performance.
Yes, na mechi ya pili tumeiona.
Yeah.
Yes, top performance na ushindi, sio ushindi tu na ubingwa.
Na ubingwa amekuja na Kindo ambeba.
Yes. Kabisa.
Okay. Kuna swali moja chokonozi.
Ndio.
Kwenye ile dabi kila mtu anatokea mlango wake.
Yes.
Ndio nini sasa? Huyu katokea huku, huyu katokea huku.
Kwani nyewe mnashikana uchawi au mnashikana kitu gani?
Nahisi ilikuwa ni utaratibu tu ya viongozi wa mechi husika, wakakubaliana tu kwamba bwana huyu atokee huku, huyu atokee huku, kwa sababu kwenye mechi ya kwanza ya Zanzibar kuliibuka mambo mengi sana.
Wakakubaliana hivyo? Yes.
Yes. Sasa kwenye mambo ya vyumba hivyo kwamba Simba au sijui chumba chetu kimetobolewa, matobo yametobolewa ambapo hayakuwepo kwenye press conference sijui nini hayakuwepo.
Wakafanya nini sijui? Ametoboa na drill. Huyu anakuja anasema alikuwepo.
Yes, kwa hiyo unaona ni namna tu ya kwa sababu ni timu ambazo ni watani wa jadi.
Absolutely.
Yes, wakaamua tu kuondoa zile kelele kelele, mambo asiwe mengi.
Mambo yasiwe mengi.
Kila mtu huyu atokee huku, huyu atokee huku, ili kusiwe na controversials zozote kwenye mchezo huu.
Yeah. Mambo yaende vizuri kabisa. Yanga walikuwa wanashinda sana mipira.
Ndio.
Ila this time around hawakufanikiwa kushinda mpira wao.
Yes.
Mpira unadondoka unazagaa zagaa pale. Wewe we.
Yes. Kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo, Young Africans alikuwa ana rate kubwa sana ya kushinda mapambano yake, hasa aerial duels, mapambano ya juu.
Eh. Yes. Yeah. Yeah.
Lakini kosa moja tu alilolifanya kwenye dakika ya 116 ya kuto kushinda mpira wake wa kwanza, hasa hasa kwenye boksi lake, ndo lililo mgharimu, kwa sababu baada ya kupigwa kona na Clatous Chota Chama,
Yeah. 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 Yeah.
Roshan Derieke aliugusa ule mpira, then baada ya kudondoka ile second ball ikamkuta Neo Maema.
Kaenda kugombania huko. Hawajashinda. Hawajashinda tena.
Yes, hawajashinda tena pambano lao la pili.
Yes. Yeah.
Neo Maema akaweka mpira kwa nani?
Libas.
Kwa Libasse Gueye. Libasse akapiga mpira tena kwa Anthony Mligo.
Kabla haijawa offside. Eh.
Pambano la tatu hawajalishinda ndani ya boksi lao.
Hawajashinda.
Mapambano matatu wamepoteza, ambalo mpira wa kona ukaenda kwa Roshan Derieke ukamgusa, ukadondoka kwa Neo Maema.
Yeah. Wamepoteza. Mpira wa kwanza wa kona. Yeah.
Neo Maema akamwekea Libasse.
Anapatia Libas. Yeah.
Libasse akapiga pinpoint pass moja kwa Anthony Mligo.
Mligo. Yeah.
Mligo akafanya first touch yake nzuri, akapiga, wakablock, akababatiza.
Attempt kupiga wakablock. Ndo wanakuja kukutana na mpira for the first time.
Yes. Mpira ukarudi kwa Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka, brain ya football.
Hey.
Baada ya mpira kufika kwa Clatous Chota Chama ni kama maji mtungini.
Pale sasa. Yeah.
Yaani ule utulivu aliokuwa nao Clatous Chota Chama, I say ni utulivu wa hali ya juu.
Eh. Top quality.
Akafanya kama anapiga, akaukanyaga mpira kwa nyuma hivi. Vile vitu wanafanyaga Zinedine Zidane, Zizou.
Akausogeza. What?
Zizou, Zinedine Zidane.
Hadi utani.
Yaani akafanya kama anapiga, then akausogeza mpira kwa pembeni, akamwacha Edmund John anahangaika na mguu wa kuku.
Akamwachia mguu.
Yaani ile sawa sawa
Eh.
watu wamekula mapaja wamemaliza, wewe unahangaika tu na mguu wa kuku.
Wameacha.
Sasa mtu kategesha mguu, umekuja umekwatua.
Yeye kautoa mpira kaacha mguu.
Katoa mpira fresh, wewe umekuja umekwatua. Bila ajizi, muamuzi bora sana.
Akapiga kwanza filimbi.
Akapiga filimbi afu akatulia, afu akanyoosha mkono pale.
Afa taratibu.
Yaani pale ndo nikasema kweli muamuzi ni mkomavu sana kiakili.
Anatembea
Amekomaa sana kiakili na kimaamuzi. Kwa sababu kwa asilimia kubwa waamuzi wetu hao ambao tunawajua hawezi kuweka, kwa sababu dakika zimeenda, dakika ni nyingi, anaona wao watu wanaelekea kwenye matuta, angeogopa kuweka ila penalty.
Ana pressure. Eh. Kwa dakika zile. Yeah. Ndio. Angesema cha tuieni.
Lakini kwa kuwa muamuzi amekuwa mwadilifu na alichokifanya, akaamua afunike mkwaju wa penalty kwa sababu ilikuwa ni penalty sahihi na ilistahili Simba kupata mkwaju wa penalty.
Ndio. Yeah. Ni penalty. Kaweka.
Yes, kwa hiyo kongole sana kwa Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka, kwa utulivu aliouonyesha kwenye incident ile.
Yeah, absolutely. Wa kiwango cha lami.
Yeah, ndani ya box alikuwa na utulivu mkubwa sana.
Yeah.
Yes, akatulia akafanya movements zake na mpira, then Edmund John isivyo bahati, yes, akamkwatua.
Akasema ai.
Then alivyoona tu mwamuzi amepuliza kipenga, nikamwona Edmund anajisikitikia.
Ai. Akasema tayari. Iliwahi kumkuta nani hiyo Simba? Kwa Aziz Ki.
Hussein Kazi hiyo.
Alifanya makosa yale yale.
Hussein Kazi alifanya kama vile Aziz Ki anaenda na mpira, kamaona Hussein Kazi anakuja, Aziz Ki akakaa katikati ya mpira na Hussein Kazi.
Kama vile vile. Akasema na mchezaji.
Kwa hiyo Hussein Kazi kabisa kabisa.
Akasema akajua tu hapa nitanufaika.
Kwa hiyo yes, na baada ya penalty kutokea sasa apige nani ndio ilikuwa mtiti pale.
Yeah. Eh. Ulifanyika vikao vizito sana kaka.
Kwa sababu baada ya penalty kutokea zikachukua kama dakika 6 mpaka 7 ile penalty kuja kupigwa.
Kuamua. Huku Diarra yupo chini, huku kina Kapombe na Chama wanafanya vikao.
Dakika 6 mpaka 7.
Nyingi sana mzee, nyingi sana.
Yes, ili mpaka penalty ikaja kupigwa.
Kufanyike maamuzi. Baba nani anapiga?
Mpaka penalty ikaja kupigwa dakika 6 mpaka 7. Sasa imagine huo muda huo.
Chama kachukua mali. Chama kachukua mali kamuita Kapombe. Baba, hebu njoo kwanza.
Yeah, kwanza Ismail Ture walikuwa na kikao pale.
Eh, ulikuwa
Ismail Ture, Neo Maema na Clatous Chota Chama.
wako vichwa vitatu.
Yes, walikuwa na kikao pale, vipi, nani apige hivi na hivi.
Nani apige?
Yes, wakawa kama kidogo Kuna migongano kama wanautaka wote.
Hapo Shomari hayupo.
Hapo Shomari hayupo. Lakini kwa kuwa Chama ni mkongwe na anayejua Simba vizuri, yes, akamuita tu.
Ndio. Akamwambia captain njoo.
Kapombe njoo. Ya penalty hii hapa hii.
Unasemaje?
Imeshatokea hapa. Wewe una kapteni unajua wachezaji wako. Apige nani?
Bila ajizi.
Bila ajizi akaitwa Selemani Mwalimu, Sele Gomez.
Uko tayari?
Yes, uko tayari? Nipo tayari. Yes.
Chukua tu.
Kwa hiyo Kapombe pale unajua aliangalia vitu vingi.
Moja.
Kwanza aliangalia Selemani Mwalimu ndo top scorer wa Muungano kwenye timu yao.
Yeah. Ndio.
Wakaangalia pia Selemani hawezi tena kuwa na pressure kama za wachezaji baadhi ambao ni wengine wamecheza tu hapa hapa Tanzania.
Yeah. Ndio, ana experience kubwa.
Yes, kwa sababu Selemani Mwalimu amecheza kwenye kiwanja ambacho kilikuwa kina mashabiki wengi Marekani huko.
Yeah, Club World Cup.
Yes, game ya Wydad Casablanca na Juventus.
Yeah.
Yes, alikuwepo kwenye benchi.
Where else?
Alikuwepo kwenye benchi game ya Wydad Casablanca na Manchester City.
Where else?
Yes, kwa hiyo
Pressure sio shida zake.
pressure sio shida zake.
Yeah.
Alikuwepo, amecheza Mohamed wa tano pale.
Yeah.
Yes, akiwa na Wydad Casablanca kwenye uwanja wenye pressure kubwa sana, mafataki yanarushwa, mashabiki wanashangilia.
Yeah.
Kwa hiyo wakaona ni mchezaji ambaye anaweza kuhandle hiyo pressure.
Yeah.
Tumpe penalty. Yeah.
Selemani sasa.
Yes, Selemani. Na Selemani bila ajizi.
Selemani anaenda kutenga mpira kaka. Mikono.
Of course ile mikono kutetemeka, ule ni binadamu bwana.
Ubinadamu ule.
Ni binadamu kama binadamu wengine. Naona Selemani anaweka mpira mikono inatetemeka.
Haukai mpira unaenda mbele unarudi nyuma ukasema leo leo kazi.
Yes, Lakini uzuri alishinda pressure, akapiga penalty nzuri, msumari wa moto akashindilia.
Yeah. Penalty nzuri. Penalty nzuri. Yeah.
Yes, mlinda mlango akapotea, Selemani kapiga huko.
Diarra karuka huku. Yeah. Ile ndio inakuwaga 50, kipa anaamua mimi nitaruka huku. Wewe unasema yeah.
Yes, kipa anajichagulia upande. Sasa ikitokea Selemani alipiga upande wa Diarra, ndo kwa heri bana.
Mom.
Wewe mchezaji gani huyu?
Bye bye game.
Uwanjani umetuzingua hapa.
Ange leo asingetoka.
Pale ndo anaanza kusema uwanjani umetuzingua, kwenye penalti napo umekosa.
Unatuzingua.
Lakini ndo hivyo. Selemani amejitahidi, amepiga penalti nzuri sana na kuipa.
Yeah. Yeah. Ile penalty ameipiga karibu. Yaani Diarra angeruka huku, ile penalty angeizuia.
Yes. Ndo hivyo alishajua tu kwamba hapa nifanyeje hapa, nimpoteze.
Ili dude liloko golini pale. Maana pale golini alikuwa amesimama mtu.
Kwa sababu
Baba yule.
Diarra unaenda kupiga penalti, Diarra anakuangalia hivi, anakutisha.
Hivi na macho matatu. Kwanza ameshakaa chini amekutengenezea pressure.
Anakutisha.
Anakutisha.
Anaona
Leo leo kazi.
hapa hivi. Lakini uzuri akae nao kwanza au kumbatie.
Ule mpira kwanza ibidi auchukue, akae nao kwanza kidogo, aweke chini.
Lakini bahati nzuri hivyo Selemani akakonvert na Simba wakawa mabingwa wa Muungano Cup.
Yeah. Kuna watu wameshindwa kuangalia ile penalty.
Mmoja hapo alikuwa ni Ino Loemba. Wakati penalti inapigwa, Ino Loemba akageuka golini kwake kabisa.
Ageukia, kagonga kukasali huko.
Anasali pale anawaza, itakuwaje, lakini hivyo wamefanikiwa kuchukua ubingwa wao wa kwanza wakiwa na timu ya Simba.
Penalty haifai. Yeah.
Yes.
Ule ubingwa ni kama umefungua mimi hivi unajua kwanza kabla ya nani? Ni kama Simba walikuwa washasahau jinsi ya kushangilia. Unaona walipoenda kushangilia wameshangilia mara nyingi, mara wanainua hivi, mara wanainua.
Hey, mikono ina kutu ile.
Mikono haijashika kombe.
Mikono haijashika kombe miaka kadhaa.
Kama mtu kapewa hapo hapo anataka kuinua.
Yes.
Kainua hapo hapo ashaanza kushangilia. Rais anarudi tena wanainua. Rais ameondoka wanainua. Kasema kweli wana ukame wa kuinua kwa hapa.
Ukame ule, walikuwa na ukame wa hali ya juu ambapo kidogo ukame umeanza kidogo kupungua pungua sasa.
Yeah.
Wameshafungua milango.
Wamefungua milango.
Tuone makombe mengine yanayofuata itakuwaje.
Yatakuja.
Yes, yani kuna NBC Premier League hapo, then kuna CRDB FA Cup.
Yeah. FA Cup.
Yes.
Amna ile kama Shabalala kwenda upande wa pili angekuwa anainua kwa hapa ile pale.
Shabalala angekuwa kapteni anainua kwapa upande huu, lakini amemwachia mwenzake Shomari Salum Kapombe, amemwakilisha pale.
Angekuwa anainua kwa hapa. Shomari ameenda kuinua yeye. Yeah.
Yes.
Well, lazima nikuulize swali moja.
Ndio.
Jamaa wote wamesafiri wameenda Zanzibar.
Yes.
Wote watarudi. Simba anarudi na ubingwa wa Muungano Cup. Yeah. Medali ya dhahabu. Yanga wana medali lakini hawana kombe.
Ndio.
Sasa watakuja watabeba nini kwenye mkono mwingine?
Hapo Yanga tuwaagize ubuyu tu.
Tuagize huyu tena.
Waje na ubuyu. Sasa kwanza wao wenyewe walikuwa wanasema medali bila ubingwa, yani kama umevaa kamba.
Which means
Yani medali bila ubingwa, yani ni kamba ile umevaa, inakukera yani.
inakukera. Huoni faida yake.
Sasa hivi ndio imekuja sasa upande wao.
Ndio zamu yao.
Ndio zamu yao. Sasa je, medali bila ubingwa kweli ni kamba?
Haya sasa.
Tuone sasa. Ya, Simba wanarudi na medali, wanarudi na kitita cha milioni 150 na kombe.
Na kombe.
Yes, Young Africans wanarudi na medali na kitita cha milioni 100
Watu wele
na mifuko ya ubuyu.
utakula za uso ile.
Sasa wenzako wana kombe, ona nini?
Ona nini? Ona nini?
Utabeba ubuyu.
Yanga wameanza kuachia Simba makombe.
Ndo la kwanza ili imeanza sasa, tusubiri tuone mengine atakuwaje.
Kwenye ligi.
Lakini hili wameshaanza kulidondosha Young Africans na mbele ya mpinzani wake ambaye ni Simba.
Yeah.
Yes, hapa imebakia ligi kuu ni ya CRDB.
Yeah. Yeah.
Kwa tuone hapo kwenye msimu huu nani atachukua makombe mangapi na itakuwaje mwisho wa msimu.
Itakuwaje? Yeah.